Mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe. Braza, vipi kwema?
Safi, mambo vipi?
Fresh mzima?
Habari ya Lubumbashi?
Nzuri, tuwaulize nyie.
Sisi tunasema iko poa kabisa sana.
Iko poa Mmewapokeaje mashabiki wenzenu?
Sisi tumewapokea vizuri na tumewakaribisha ndani ya nchi hii na ndani ya mji huu salama kabisa.
Mchezo wa leo unatarajia utakuwa wa namna gani?
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kutokana na Mazembe hataki kumaliza nafasi ya mwisho na sisi tunatafuta kutafuta nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu katika football.
Wachezaji wa TP Mazembe unawazungumziaje kwa huku Kongo? Ni kama ndio wenye mji wao au ni kawaida?
Wachezaji wa TP Mazembe wametoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali ya humu Kongo. Kongo unajua ni kubwa sana. Wametoka mbali mbali huko Goma, Bukavu, Kinshasa, Matadi, wapi, sehemu mbalimbali. Ila kuna wachezaji mmoja mmoja wachache ndio hapo hapo hapa Lubumbashi, lakini ni nchi, kwa sababu ni nchi yao, ni mechi itakuwa ni tough sana kwa sababu wanapambania ni klabu ambayo ya nchi yao.
Sawa, ngoja tuzungumze na wengine pia hapa. Au na lingine la kutueleza?
Sina lingine ila mimi nimetumwa na uwakilishi wangu kutoka Tandale Umoja, Tandale kwa Mtogole, mwenyekiti wangu Waziri Jitu, nimetumwa na nimewakilishwa kufika hapa na nimefurahi kuongea na nyinyi.
Tandale. Shukran sana, karibu sana.
Asante sana.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wengine. Karibu mzee wangu.
Asante dada, asante dada.
Una vibe?
Ah, vibaya mno.
Una vibe?
Vibaya mno.
Mpaka sio vizuri.
Acha kabisa. Bwana, mimi naitwa Jabiri. Ni dereva tu wa malori, nimekuja kuleta mzigo huku lakini mechi imenikuta huku. Lazima niungane nao ndugu zangu, siwezi kuwatupa mkono.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee, kauli ya mama. Leo mwamba atoki.
Hamasa zimekuwa nyingi. Viongozi wamefika lakini mmekuwa kama mnahamasishana wenyewe kwa wenyewe. Hii ina tafsiri gani? Umekuja kwa ajili ya kazi lakini mwamko ni mkubwa.
Dada, mimi na mapenzi na timu kwanza. Kwanza timu naipenda. Afu sasa hivi tunafanya vizuri sana, lazima tuwe tuna hamasa kubwa sana. Ukichangia na viongozi wetu wanatuhamasisha. Kwa hiyo la, sijui tuseme nini. Maana tuko kwenye mfungo, tumeamua leo tutafuturu uwanjani. Mwenyezi Mungu atatusamehe.
Leo
Tutafuturu huko huko uwanjani dada.
mashabiki ni wengi, bila shaka wameshuhudia.
Mashabiki ni wengi.
Unazijua safari za Datu Kongo bila shaka. Safari ya Datu Kongo naifahamu, inakuwa ni safari ndefu au kutoka Tanzania Kongo. Hapo mashabiki ambao wamesafiri kilomita zote hizo kuja hapa, wanachotamani wao ni ushindi. Pengine unauona ushindi mbele ya TP Mazembe hawa ambao wanajinasibu na uwanja wao nyumbani?
Dada, ushindi upo, wala usiwe na wasiwasi kwa sababu timu yenyewe tulionao ni nzuri. Timu yetu nzuri, sio timu ile ya kina Ditram Nchimbi, sio hii ya kina Molinga Ipe Nyamie, sio hii. Hii timu ya kina Festo Kalala Mayele, Joyce Lomalisa Mutambala, Kennedy Musonda. Sawa, kuna Dickson Job. Dada, usiwe na wasiwasi, mambo mazuri.
Mnatembea kwa kujiamini sana mashabiki wenyewe.
Bila shida. Shida ni moja tu, washabiki wa Mazembe wakifungwa hawakubali. Wanataka kuleta vita. Sasa mpira sio vita. Mpira ni amani. Tuende mpirani tuangalie mpira. Tukimaliza kila mtu atoke ana furaha arudi nyumbani kwake. Sasa wenzetu wanaleta fujo. Haipendezi. Tunaomba viongozi na ili waliangalie leo watuwekee ulinzi wa kutosha. Tukimaliza mpira basi inshallah tuende salama tukapumzike.
Kwa amani tu leo.
La amani tupo.
Na watakufungwa sasa.
Wanataka kufungwa, watafungwa tu kama lazima wafungwe kwa sababu timu hawana. Kama wamekuja nyumbani nimewatia tatu, dada una wasiwasi gani?
Watake wasitake.
Lazima wafungwe, afe kipa afe beki. Lazima wachukue.
Wao wanawazungumzia wakina Bangala, Mayele, Lomalisa kama wachezaji ambao sio wakubwa sana kwa upande wao kama ambavyo sisi tunawazungumzia kule Tanzania. Wao ni wachezaji wametoka ardhi hii, pengine leo watadhihirisha ubora wao kwenye uwanja wa TP Mazembe.
Na sisi leo ndio watajua kama Mayele, Bangala, Lomalisa hana ubora, basi leo pale utaonekana dada. Wala usio na pressure.
Timu ilidhamiria kufanya vizuri kwenye michuano hii, hatimaye mmefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Neno lako lolote kwa viongozi pamoja na wachezaji?
Kwa kweli mimi naomba tusife moyo, tushirikiane, tushikamane mwanzo mwisho mpaka tuchukue ubingwa. Mpaka tuchukue ubingwa. Mimi mwenyewe nafurahi sana na naunga mkono viongozi na naomba wanachama wenzangu wa Tabata Kiembeni. Tabata Kiembeni. Tabata Kiembeni. Tuwe kitu kimoja.
Profesa Nabi mnamzungumziaje kama mashabiki ambao mpo huku lakini pia mnakutana na watu wengine wa Kongo?
Dada Nabi,
Mazembe nilishai kusikia kwamba wanamtaka pia.
Nabi atoki. Nabi atoki hapa.
Hapa Nabi atoki kwa sababu Nabi alichotufanyia Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Tulikuwa tuna hali mbaya sana. Tulikuwa tunashindwa kuvaa jezi zetu. Lakini Nabi kaja mambo mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Wala usio na pressure.
Inakwenda sawa.
Mambo mazuri kabisa. Murwa yani.
Ukitazama mwendelezo wa kikosi chenu ni kama kuna vijana ambao performance ilikuwa haidhaniwi na baadhi ya mashabiki, lakini ameenda kuwa push, kuwa improve. Tunamwona Ibra Bacca anasimama dakika 90 kwenye mechi za kimataifa, anaitwa timu ya taifa ya Tanzania na anakipiga mwanzo mwisho. Mzungumzie kidogo kijana wenu.
Dada Ibra Bacca ni mtu mwingine, usimzungumzie Ibra Bacca. Wewe unatakiwa uweke tiki tu. Clement Mzize, acha kabisa, ni vijana ambao tunawategemea taifa la kesho kwa timu yetu ya taifa. Mimi nashangaa kwanza kwa nini Mzize haitwi timu ya taifa. Waache mapenzi, tuweke mapenzi pembeni, tuangalie vijana ambao watakaotusaidia mbele. Kwa baadaye Mzize anatufaa, Ibra Bacca anatufaa.
Neno lolote kwa mashabiki wenzio sasa.
Dada, mimi nakwambia hivi leo wewe mwenyewe hali ya hewa ya Kongo unaiona, mvua toka asubuhi inanyesha mpaka dakika hii. Sisi tutaenda nayo mwanzo mwisho. Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana. Hii
Kufuata Yanga
acha kabisa dada. Vibe la leo sio mchezo.
na baridi hii, mtetemo utakuwepo.
Sasa kuna baridi tena dada.
Tuteteme, tuteteme, tuteteme.
Yeah?
Jamaa.
Acha kabisa.
Haya, muda umefika, muda.
Yeah? Dada asante.
Vipi, una lolote la kusema?
Nina lazima ya kusema mimi ni mshabiki wa Lupopo hapa Kongo, na mimi Tanzania nikaenda, mimi niko nini Yanga Africa, timu ya nini ya wananchi.
Tuambie.
Mie wakati tulicheza Tanzania niliwaambia Wakongomani, Tanzania kule tutamfunga Mazembe, na tulimfunga kweli, na hapa inakuja tutamfezeresha Moise katikati ya uwanja wake leo. Unasikia bwana? Tutamfunga 2-0, basi tunaondoka tunarudi nyumbani. Basi
Kwa uhakika wa ushindi leo ni lazima.
ni lazima apande, ashuka, akataa, afunge kamba, ni lazima. Kama hii siasa anafanya leo Moise, rais wa Mazembe, anasema hivi, ile bei waliweka anashusha juu watu hawajae uwanjani wazomee Yanga, na sisi tuko wengi wa Lupopo, tutaingia uwanjani tutazomea Mazembe.
Umenunua jezi yako bana, utaki mbambamba.
Mimi nanunua jezi, najua mimi hapa nipo sina Mkongomani, hapa nipo niko Mtanzania na support timu yangu ya Kitanzania. Kama Lupopo na Mazembe, Lupopo na Yanga ni timu hii moja, na ndio nachukua jezi leo hapa niko Lupopo. Kama Mazembe fasa anaingia Lupopo anajua, tutamfuata huko huko, tunakuwa tunamzindua, basi tunamfunga 2-0, tunarudia nyumbani.
Performance ya kikosi chako kwa sasa, bila shaka mnaridhika mashabiki na mnatembea.
Nasema hivi, kama leo Mazembe eko na washabiki wengi, sawa, tukubali, hatukatae, lakini Lupopo ana washabiki kushinda Mazembe hapa. Njoo sisi tulitumwa tuende tusapoti timu yetu ya nini ya Yanga Africa. Fasi Mazembe ataingia, sisi tutaingia, tunajua Mazembe hawezi kutupotea fasi hata ili hata moja. Akaingia chini, si wa Lupopo tunaingia chini, akaenda juu, wa Lupopo waenda juu. Na sisi tulipokea timu yetu ya Yanga Africa kuja hapa juu, tumwambie Mazembe anaingia hapa na anatokea hapa, tunajua.
Waambie lolote Mazembe sasa.
Watipi Mazembe wajua hivi leo tuko nenda uwanjani, wakatae waichike kama siasa nafanya nani rais wabo huyu Moise Katumbi, leo tunamfunga nani Mazembe, hakatai asipokataa tunafunga Mazembe, tunamfunga vizuri, tunaenda na furaha yetu wapi? Nyumbani.
Shukrani sana.
Asante, shukrani.